Hebu rudia tena. Na nyinyi ndio mtakuza hiyo. Wakati mmoja tutakuwa na TV. Karibu mtumishi. Wakati mmoja tutakuwa na, unajua sisi ni watu wakubwa.
Ni kweli.
Ni vile huwezi jua saa hii. Sisi ni watu wakubwa. Utakuja kuhubiri kwa radio station ya GCC. Unahubiri ile masaa unataka. Kwa sababu tutakuwa nao. Sasa wewe anza kuingia kwa hiyo YouTube. Apostle Nganga Mpeketoni TV. Una subscribe na una like na una follow hizo video zote hapo, unaenda ukiwatch, utabarikiwa sana. Na ndio uelewe kile Mungu amebariki hii dini nacho, utakiona hapo na mambo mengine mingi sana. Muone watu wakifunguliwa kwa sababu ya worship. Hizi mnafanya hapa. Worship, mtu anafunguliwa. Worship, mtu anafunguliwa, unaona watu wanapona. Na kwa sababu hatukutani hatuwezi elewa. Naye Mungu amenibariki niweze kufanya hiyo. Ndio uelewe mmefika kiwango gani. Ambia mtu sisi sio wachache hivyo. Ambia mtu sisi sio wachache. Na ukiona utaanza kuheshimu madhabahu hii na uanze kuheshimu mpaka huyu mtumishi na hawa watu wa Mungu mtawaheshimu.
Sisi wote.
Na mkisikia kuna kunjo huko mnakuja sana, maana kuna mambo Mungu anafanya. Uingie, umake sure umeingia na umeinvite. Karo nimesikia ni mhubiri mzuri wa watu wana. Karo na mwenzake mwende muinvite watu, muambie wacha uone kanisa zetu za Coast. Usikaage tu na subscribe za Nigeria na zetu hauja subscribe. Unaingia hapo, nikiona inaanza kupanda nitajua mko kazi. Patia mtu wifi mwambie najua uko kazi.
Hallelujah.
Nataka kusoma 33. Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu. Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye akalipwa tena?
Mm.
Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Jinsi zilivyo kuu hekima na utajiri wa Mungu. Ngoja nikufungue akili mahali. Ngoja nikufungue mawazo yako mahali. Na ikifika na 45 hapo muniambie. Ndio nimalizie. Sawa sawa. Wewe ikifika na 45 utanifanya hivi kidogo. Mara mbili ndio nione. Ama usimame. Amen. Usimame ndio mzuri. Maana unaweza fanya hivi nifikirie nikubarikiwa, umebarikiwa sana, niendelee. Bwana asifiwe.
Amen.
Ha?
Amen.
Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima. Utajiri na hekima. Sema amen. Utajiri wa Mungu na hekima. Ngoja nikwambie, our God anakuaga na hekima ya kukutajirisha na ndani yake kuna utajiri. Ana hekima na utajiri na maarifa. Haleluya. Unajua ni kwa nini unaweza kuta mtu hajasoma lakini apeleka Range Rover, na mwingine ana digrii 3 lakini bado anaishi maisha ni kama hakuna Mungu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie, nimekuja kurealize na nikasoma haya maandiko Wanyabura, nikajua kuna hekima na maarifa ya Mungu ya kutajirisha watu. Amen. Hebu angalia mtu mguze hivi, mwambie ujue unaongea na milionea pale mbele.
Amen.
Ule haya kuganeke na tiwe ndauga wĩrwo nĩ niĩ. Siwaambie mtu unaongea na milionea pale mbele. Sasa yaani wewe una uchoo kiasi hiyo.
Yeah.
Haya basi ambia mtu hapo, mimi ni milionea. Jiambie wewe, mimi ni milionea.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Hiyo utajiri inakuwa kwa Mungu. Haleluya. Hiyo maarifa inakuwa kwa Mungu.
Amen.
Na mimi nilipoanza kujua hiyo, hata hivi unaongea na milionea.
Amen.
Uongei na mtu hivi hivi. You are talking with a millionaire. Maana nimejua jinsi zilivyo kuu hekima na maarifa. Si ndio inasema? Ya kizungu inasemaga, how pacifying is the knowledge and the wisdom of God. Amen. Haziwezi kutafutikana. Wale watu wanajua hiyo siri, hakuna mtu anaweza eleza maneno yao. Hata wewe ukianza kujua hiyo siri na kuhakikishia 100% wataanza kusema anajifanya kuokoka, kumbe.
Aliingia Illuminati. Maana hiyo hekima ya vile umetajirika hakuna mtu anaweza eleza. Wewe utakuwa unakuta unafanya kitu, Mungu anakufanya unaongezeka. Tumeona watu hapa Nairobi tunawasoma hata kwa gazeti, watu ambao hawajaokoka walianza kuzoa taka, leo hii wana maroli. Maana hekima ya Mungu huenda ilipita kupitia watu wao, wakaombewa, wakawekewa sadaka bila wao kujua. Na wewe upokee hiyo roho. Kaitano kwa Nairobi, kwani sijakuja Nairobi? Nasema na wewe upokee hiyo roho ya utajiri. Bishop, uniletee hawa watu waone kile tunaongea, ama uwaambiage vile tulianza zero na mahali tumefika na tunasonga. Sema amen. Mimi naamini siku moja tutakuja na basi yetu, sio yao, yetu isimame pale po, watu wanashuka ya kanisa.
Amen.
Sasa wewe kama unataka hiyo roho ya kukaa bila hekima ya kutajirika, Mungu atakutajirisha kiroho na akutajirishe kimawazo, akutajirishe kifikira.
Hallelujah.
Wewe utakuwa ni mtu wa saloni. Mungu akikupatia hiyo hekima, utaanza kuona kasaruni watu wanapanga laini, unashindwa ni kwa nini wanakuja. Kumbe Mungu amekupatia hekima. Hata unaweza kupewa hekima na maarifa ya kuwasuka nywele ukiwa kuna kidogo huku, anasikia mzuri, anasema kai, huyo ni kama anajua nilikuwa nasikia kuwashwa, amenikuna kuna, anasema hau ndio nilebia hapo ndio nitaendaga. Sema amen.
Hallelujah. Amen.
Wewe haijakuingia. Kama imekuingia wapatie mtu kae mwambie ni mimi huyo.
Hallelujah.
Pastor Robert. Kama imekuingia patia mtu kae mwambie ni mimi huyo.
Ni mimi huyo.
Sema amen. Sasa inauliza jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki wala njia zake hazitafutikani. Amen. Njia zake hazitafutikani. Mungu anaweza kufanya njia katikati ya wafalme wakukute na wewe unatembea na wao. Vile alifanya kanjia ukapitia hapo, hakuna mtu ataeleza. Vile alifanya njia ukanunua kile Jehova, hakuna mtu ataeleza. Sema amen.
Amen.
Na sasa kwa nini wewe unafanya kazi ya Mungu na mkono ya hivi? Amen.
Amen.
Wewe ukijua ule utajiri baba yako amebeba, hautafanya kazi hivi wanyakula, utafanya kazi na kuwekelea na kuwekelea na kuwekelea. In fact nyinyi mko kwa mafuta, na niliwaambia raundi hiyo ingine, na ninaona ni kama hamkushika. Mimi natumaka tu pesa kidogo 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 kidogo, na hiyo sio ya kanisa, natumaka ya mzee kule, namwekea kidogo.
Amen.
Nikimwekea unasikia nimegongwa 40K na mtu ananiambia, na si wa dini yetu, Apostle, nimeguswa ile ulihubiri, nimeguswa na ni wa kanisa ingine. Analeta 40,000 naweka kwa mfuko, naambia mzee, ni kwa sababu nilikutumia juzi na wao wamenipea.
Amen.
Na wewe uko hapa na hujapata hiyo mafuta, uliza mtu hujapata hiyo mafuta.
Amen.
Hai. Unaweza nishangaza sana. Hiyo ndiyo siri ya kujua utajiri ya Mungu kwa madhabahu. Unaweka utajiri yako kwake na yeye anakupea upana wa utajiri, anakupea upana wa hekima ya biashara. Kuna watu walianza na shindano town hapa Nairobi, wanauza sindano hivi, sindano, sindano, wewe, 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 wewe ya kushona, ya kukata, wengine makasi, makasi. Sasa ni wa mabilionea, mabilionea wakubwa. Sema amen. Lakini ukifuata chanzo chao, walijua jinsi utajiri na hekima na maarifa ya Mungu zilivyo.
Amen.
Ndio sababu Mungu akafanya nini? Akawatajirisha. Na mimi ninajihesabiria nao.
Amen.
Ambia mtu najihesabisha pamoja na wao. Sema najihesabu pamoja na wao.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa leo hii ni watu wana utajiri kubwa. Ukisoma hapo chini kidogo inasema hivi, maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Ni nani aliyejua Mungu anawaza nini juu yako? Hata baba yako, hata mke wako, hata mami nani wenu, hakuna anajua vile Mungu anakuwazia. Na kuna watu wanakimbia.
Amen.
Hata leo nina uhakika kuna watu hawakuja kwa sababu leo sijui kuna kamchango, anasema leo siendi, hiyo ipite. Kule kwetu tunasemaga ni kumerera, inapita juu unasimama. Yaani unakaa chini ipite kisha unasimama. Ambia mtu usiwahi fanya hivyo. Sema